Kama ambavyo unaona, kiukweli ni hali ya majonzi na masikitiko. Ni baada tu ya siku ya Jumamosi kutangazwa kifo cha aliyekuwa mmoja kati ya wasanii kutoka THT. Namzungumzia Jesca Edward Mahohi ambaye amefariki siku hiyo ya Jumamosi na taarifa zake kutangazwa. Amefariki akiwa anajifungua. Of course siku hii ya leo wasanii mbalimbali kama ambavyo unaona wameweza kujitokeza kwa wingi wake kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho, na kama unavyoona baada ya hapa mwili wake utachukuliwa na kusafirishwa mpaka nyumbani kwao Morogoro Mvomero, ambako ndiko mwili wa Jesca Mahohi utapumzishwa huko. Kama ambavyo unaona wasanii ni wengi. Linah ameweza kufika, Nandy pia tunamuona ameweza kufika kwa ajili ya kutoa heshima zake za mwisho. DITOO pia ameweza kufika, Amini, Young D na wasanii wengine wengi wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa Jesca Mahohi, Jesca Edward Mahohi ambaye alifariki dunia. Kiukweli ni mapenzi ya Mungu, na siku zote mapenzi ya Mungu yanavyopangwa ni lazima yatimizwe. Kiukweli kama unavyojua THT bado wakiwa kwenye majonzi, wakiwa na mapigo ya kumpoteza Ruge Mutahaba ambaye alikuwa pia ni baba yao, kama ambavyo wao walivyokuwa wakieleza au kama ambavyo wanaeleza mara kwa mara. Baba yao Ruge Mutahaba baada ya kufariki ni muda mfupi tu, lakini pia akawa amefuatiwa naye Ephraim Kibonde ambaye pia alifariki, lakini bado hawajakaa sawa, pia wameweza kuondokewa na mwenzao Jesca Edward Mahohi. Kwa katika hali ya kawaida unaweza ukajiuliza kwamba haya mambo yanakuwaje, lakini kiukweli inapotokea basi acha Mungu aitwe Mungu. Heshima za mwisho ndio zoezi ambalo linaendelea hapa, na kama unavyoona baada ya hapa msafara utaondoka hapa jijini Dar es Salaam katika hospitali ya Mwananyamala na kuelekea Morogoro Mvomero, ambako ndiko atakakupumzishwa, au unaweza nikasema kwamba ambako ndiko kaandaliwa nyumba yake nyumbani kwao huko Mvomero, ambako ndiko mwili wa Jesca Mahohi utalazwa huko. Of course kuna ambao wameweza kufika, lakini pia kuna ambao hawajaweza kufika. Lakini kama ambavyo nimeshakwambia kwamba ratiba ya mazishi haijawa vizuri zaidi kama ambavyo nimejaribu kufuatilia, lakini kwa taarifa tu za juujuu ambazo nimezipata ni kwamba mwili wa Jesca Mahohi utapumzishwa kesho huko nyumbani kwao Mvomero, baada tu ya kumaliza au baada ya kukamilisha kusafirisha kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Naitwa Given Mashishanga, lakini nyuma ya kamera ni Kamonga. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kama una chochote basi unaweza pia ukashare kutoa pole kwa wanafamilia, kwa marafiki na ndugu wote ambao wameweza kuguswa na msiba huu. Kaandika comment yako kupitia hapo Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.